وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tulikuwa tunaendelea na mlango wa 18, ma yahrumu inda alqubur, mambo ambayo ni haramu kufanywa makaburini. Tulifika kwenye jambo la 8, wa hiya salatu indaha walau biduni istiqbalin. Suala lenyewe katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini ni kuswali makaburini hata ikiwa si kwa kuyaelekea makaburi, ni haramu kuswali makaburini. Tukataja hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza ilikuwa ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya pili hadithi ya Anas ibn Malik. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi ya nne ilikuwa ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la taj'alu buyutakum maqabira inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, mkaacha kuswali makaburini au mkaacha kuswali majumbani kwa kuwa sehemu isiyoswaliwa ni makaburini. Sasa mtakapokuwa hamswali majumbani mwenu ni kama vile mmeyashabihisha makazi yenu, nyumba zenu na makaburi. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shaytan huikimbia nyumba ambayo ndani mwe husomwa suratul Baqara. Tukaeleza maneno ya wanachuoni na tafsiri zao mbalimbali katika kueleza maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Tukaeleza maneno ya Ibn Tin, lakini tukaona kauli sahihi kwamba maana ya haya maneno, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi kwa kuacha kuswali majumbani mwenu, kwani sehemu ambayo Muislamu hapaswi kuswali ni makaburini. Hivyo anapoacha kuswali nyumbani kwake ni kama vile ameishabihisha nyumba yake na makaburi. Tukataja nukuu mbalimbali zikiwemo athar na hadithi kuonyesha kwamba mitume wa Allah Azza wa Jalla wanaswali kwenye makaburi yao, bali imetajwa hadithi kwamba mu'min atakapokuwa kaburini akajiwa na malaika atatengenezewa kama vile taswira ya jua linaelekea kuzama, atawaambia niacheni ili niswali kabla jua halijazama. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye maneno yanayosema waqad dalla alhadithu wama dhukira ma'ahu ala karahati as-salati fil maqbara, na hadithi pamoja na yale yaliyotajwa inaonyesha juu ya kuchukiza kuswali makaburini, hadithi ya Abu Huraira. Wa hiya litahrimi lidhahiri an-nahyi fi ba'dha, na chukizo hili linafika daraja ya uharamu kwa kuwa katazo liko wazi kwenye baadhi ya dalili. Qala wa dhahaba ba'd al-ulama'i ila butlani as-salati fiha, bali baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba swala inayosaliwa makaburini ni batili, lianna an-nahya yadullu ala fasadi al-manhi anhu, kwa sababu katazo huonyesha kuharibika kwa kile kilichokatazwa. Unapoambiwa usifanye hivi, ukifanya basi hicho kitu huwa ni batili. An-nahyu yaqtadi at-tahrim wan-nahyu yaqtadi al-fasad.
Ay fasad almanhi anhu. Qala wa huwa qawlu Ibn Hazm, na hii ndiyo kauli ya Ibn Hazm kwamba sala ikisaliwa makaburini inakuwa ni batil. Wakhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndiyo uchaguzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala wa Shawkani, vile vile al-Imam Shawkani kwenye kitabu chake Nailul Awtar. Qala wa rawa Ibn Hazm an al-Imam Ahmad annahu qala, na amepokea Ibn Hazm kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal Allah mrahamu kuwa amesema, man salla fi maqbara au ila qabrin aada abada, yoyote ambaye atasali kuyaelekea makaburi basi anatakiwa siku zote swala atakayoswali huko anatakiwa airudie, bimaana swala hiyo itakuwa ni batili. Thumma qala Ibn Hazm, kisha akasema Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala baada ya kunukuu maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, akasema Ibn Hazm rahimahullah, wa kariha as-salata ila al-qabri wa fi al-maqbara wa ala al-qabri Abu Hanifata wal-Auza'i wa Sufyan wa lam yara Malik bidhalika ba'sa. Na wamechukia kuswali kulielekea kaburi au makaburini au juu ya kaburi wanachuoni hawa akiwemo Abu Hanifa na al-Imamu al-Auza'i na al-Imamu Sufyan, la'allahu Sufyan ath-Thawri. Qala wa lam yara Malik bidhalika ba'sa, na Imamu Malik hajaona ubaya katika hilo. Wahtaja lahu ba'd muqallidihi, na baadhi ya wafuasi wake wa Imamu Malik wakamtengenezea hoja Imamu Malik bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala qabri almiskinati sauda. Yani Imamu Malik haoni ubaya mtu kuswali makaburini. Sasa baadhi ya wafuasi na wapenzi wa Imamu Malik wakatafuta dalili kutetea msimamo wa Imamu Malik, wakastadili kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameswali kwenye kaburi la yule mwanamke mweusi ambaye alikuwa ni maskini, na hiyo hadithi imethibiti kwamba Bwana Mtume alikwenda kuswali pembeni ya kaburi la huyo mwanamke aliyekuwa anaishi msikitini na anafanya usafi hapo, na alipofariki masahaba wakamzika bila ya kumtaarifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alipotambua akasema nionyesheni kaburi lake, akaonyeshwa, akaenda kaburini akamswalia sala ya maiti. Kwa hiyo kwa kuwa Alimamu Malik la yara fi salati fi almaqbarati ba'san, wafuasi wake wakamtengenezea hoja kwamba hiki kitendo cha Mtume ni dalili kwamba inafaa kuswali makaburini. Qala Ibn Hazm, anasema Ibn Hazm, qala wa hadha ajabun nahika bihi an yakuna haula'i alqawm yukhalifuna hadha alkhabara fima jaa fihi. Na haya ni maajabu mengine, wachilia mbali kwamba hawa watu waliostadili na hii hadithi wanakhalifiana na hii hadithi katika yale yaliyokuja kwenye hii hadithi na hili tukio. Fala yujizuna an tusalla salatu aljanaza ala man dufin, wao hawajuzishi, hawaoni kuwa inafaa kumswalia maiti ambaye tayari ameshazikwa, hawaoni hilo. Na hii dalili hapo ndio mahala pake. Thumma yastabihuna ma laysa fihi atharun minhu wala ishara, alafu anaitumia hii dalili kulihalalisha jambo ambalo halina athar wala halina ishara katika hii hadithi. Mukhalafatan lisunani thabita, wanafanya hivyo kupingana kabisa na sunna zilizothibiti. Kwa hiyo hadithi hii mahala pake ni kwamba aliyezikwa inafaa kumswalia hapo pembeni mwa kaburi lake. Hii ni maalum kwa yule aliyezikwa, anaweza kuswaliwa kaburini na wale ambao hawaja mswalia. Kwa hiyo kama tutaitumia hii hadithi tuitumie mahala pake, wala haifungui mlango kuonyesha kwamba inafaa kuswali swala yoyote makaburini, la. Qal, anasema kullu hadhihi al-athari haqqun, mapokezi yote haya ni sawa. Fala tahillu salatu haythu dhakarna illa salatu al-janaza, haifai kuswali hapa tulipopataja, bimaana makaburini, isipokuwa swala ya maiti. Fa innaha tusalla fil maqbara, swala ya maiti inaweza kuswaliwa makaburini. Wa ala alqabri alladhi qad dufina sahibuhu, na pale penye kaburi ambapo mtu tayari ameshazikwa.
Kama faala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nuharrimu ma naha anhu wa na'uddu min at-taqarrub ila Allah ta'ala an naf'ala mithla ma fa'ala fa amruhu wa nahyuhu haqq. Tunakikataza kile alichokikataza yeye Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na tunazingatia kuwa ni katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya alichokifanya. Kwa hiyo amri yake na makatazo yake ni haki na matendo yake ni haki, wa ma ada dhalika fabatilun, na kinyume na hapo ni batili. Kwa hiyo kweli Bwana Mtume aliswali makaburini, lakini alimswalia maiti ambaye tayari ameshazikwa. Kwa hiyo hakuna ubaya kwa yule ambaye atafanya hivyo, lakini sala ya kawaida kwa kweli haijathibiti kuwa Bwana Mtume kafanya hivyo. Qultu, Sheikh anasema nami nasema hivi, ana mtazamo wake. Wa fima qalahu fi salati aljanazati nadharun, na haya aliyoyasema kuhusiana na swala ya jeneza bado kuna mtazamo aliyoyasema Ibn Hazm kuhusiana kwamba inafaa kuswali swala ya jeneza makaburini. Ni kama vile kuna vitu vile, kumswalia maiti makaburini ambaye hajazikwa na kumswalia maiti ambaye ameshazikwa hapo alipozikiwa, bimaana kaburini. Kwa hiyo Ibn Hazm ameyazungumza yote haya mawili akaeleza kuwa yanafaa. Sheikh anasema fima qalahu fi salati aljanazati nadharun, na haya aliyosema Ibn Hazm juu ya kufaa kuswalia maiti makaburini bado kuna alamatul istifham, li'annahu la nassa ala jawaziha fi almaqbara, kwa sababu hakuna dalili juu ya kuswali au kufaa kuswalia maiti makaburini. Walau kana Ibn Hazm min alqailina bilqiyas laqulna annahu qasa dhalika ala salati ala alqabri, na lao ingelikuwa Ibn Hazm ni katika wale ambao wanakubali qiyas, tungesema labda amepima juu ya kufaa kumswalia maiti makaburini, amepima hilo juu ya swala la kumswalia maiti ambaye ameshazikwa. Kuna tofauti kati ya hivi vitu vile, kumswalia maiti makaburini na kumswalia maiti ambaye tayari yuko kaburini. Kilichopo katika dalili ni kuswalia yule ambaye tayari ameshazikwa kwa wale ambao wamepitwa na swala ya maiti. Lakini Ibn Hazm akalipanua kwamba kama hili lipo pia inafaa kumswalia maiti makaburini. Tumekwenda na machela yetu tukaiweka pale makaburini tukamswalia alafu tukamzika. Sheikh anasema hili la kumswalia maiti makaburini hili kuna nadhar, kwa sababu hakuna dalili juu ya hilo. Na Ibn Hazm lao ingelikuwa anakubali qiyas katika misingi yake, tungesema kwamba amelipima hili na hili la kumswalia ambaye tayari ameshazikwa, lakini yeye hakubali qiyas. Walakinahu yaqulu bi butlan alqiyas min aslihi, lakini Ibn Hazm yeye anapinga qiyasi kabisa, anasema hapana, huo msingi haupo. Qala wa salatu aljanazati fi almaqbara khilafu as-sunna allati lam ta'ti illa bi salatiha fi almusalla wa fi almasjidi, na kumswalia maiti makaburini, kumswalia maiti makaburini si ambaye tayari ameshazikwa, tunatoka na maiti tunaenda kumswalia makaburini. Kufanya hivyo ni kinyume na sunna allati lam taati illa bi salatiha fil musalla wa fil masjidi, sunna ambayo tulichoelekezwa kwenye hiyo sunna ni kumswalia maiti imma sehemu ya wazi musalla, au kumswalia ndani ya msikiti, kama sabaka bayanuhu fi mahalli, kama ambavyo hilo tumelibainisha mahala pake wakati tunazungumzia swala la kumswalia maiti. Bal qad jaa an-nahyu as-sarih 'an as-salati 'alayha baina al-qubur, bali imekuja katazo la wazi kuhusiana na kumswalia maiti makaburini, kama fi riwayatin fi hadithi Anas al-madhkuri fi hadha al-fasl, kama ilivyo katika riwaya ya hadithi ya Anas ambayo imetajwa katika mlango huu. Wa huwa alhadithu athani minhu, ambapo ni hadithi ya pili. Mkirudi kwenye hadithi ya Anas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha 'anis salati baina al-quburi, naha 'anis salati baina al-quburi, bwana mtume amekataza swala makaburini. Qala thumma inna karahata as-salati fi al-maqbara, kisha tutambue kwamba kuchukiza swala makaburini, kwamba swala hili ni makruh, tashmalu kulla makanin minha, makaburini kila sehemu inahusika, Sawa kana alqabru amama almusalli au khalfahu au an yaminihi au an yasari, sawa sawa kaburi liwe mbele ya mwenye kuswali, nyuma yake, kuliani mwake au kushotoni mwake. Lianna nahya mutlaqun, kwa sababu katazo liko wazi, ni la ujumla hivyo. Kwa hiyo tunaposema kuswali makaburini ni makruhu bimaana haram, haijalishi makaburi yako mbele, nyuma, kulia au kushoto, madamu hapo ni makaburini. Qala wa min almuqarrar fi ilmi alusuli anna almutlaqa yajri ala itlaqihi hatta ya'ti ma yuqayyiduhu, na katika yale ambayo yamepita kwenye misingi ya sheria kwenye ilmu ya usul alfiqhi ni kwamba kilichoachwa wazi kinabaki kuwa hivyo mpaka kije kitu cha kukifunga kwenye maana. Yani ikiwa haifai kuswali makaburini, katazo liko hivyo, inabaki kuwa ni makaburini mpaka ije dalili nyingine inayosema kwamba hapana, haifai kuswali makaburini pale makaburi yatakapokuwa mbele. Sasa madamu hakuna dalili iliyokuja kuifunga hii dalili kunjufu pana, itabaki ile pana inafanya kazi katika upana wake. Almutlaq yabqa ala itlaqihi. Qala wa lam yarid huna shay'un min dhalika, na katika mlango huu hakuna dalili iliyokuja kufinya hii dalili mutlaq. Waqad sarraha bima dhakarna ba'd fuqaha al-hanafiyya wa ghayrihim kama yati, na wameleka wazi hili baadhi ya wasomi wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa pamoja na wengine kama tutakavyokuja kueleza. Faqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-ikhtiyarat al-ilmiyya, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wala tasihhu as-salatu fi al-maqbara wala ilayha, haitosihi sala itakayosaliwa makaburini wala kuyaelekea makaburi. Haisihi sala inayosaliwa kwenye makaburi wala haisihi sala inayosaliwa makaburi yakawa mbele. Qala wan-nahyu an dhalika inma huwa saddun li dhari'ati ash-shirki, na hili katazo lengo lake kubwa ni kuzuia upenyu ambao watu huenda wakiachiwa upenyu huo wataingia katika ushirikina. Yani watu wakianza kuswali makaburini itafika wakati itikadi zitaanza kubadilika, labda swala ya makaburini ni bora, labda kwa heshima ya wale walio makaburini, labda walio makaburini pia wanasaidia katika kumwombea dua, labda labda labda, hatimaye itikadi za watu zinaharibika. Kwa hiyo ili watu wasiingie kwenye ushawishi huo wa kishaitani, likaja katazo kwamba haifai kuswali makaburini. Qala wa dhakara ta'ifatun min ashabina anna al-qabra wal-qabrayn la yamna'u min as-salah, na limetaja kundi la baadhi ya wasomi wetu katika madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba panapokuwa na kaburi moja au makaburi mawili, hii idadi haitoshi kuzuia mtu kuswali eneo hilo, liannahu la yatanawaluhu ismu al-maqbara, kwa sababu hii sehemu yenye kaburi moja au makaburi mawili hapaitwi makaburini hapo. Kuna wale watu mtu kwenye kiwanja chake wenyewe anaita boma, ameweka hapo kaburi la babu na hapa kaburi la mjukuu. Kuna kaburi moja makaburi mawili, lakini bado ni nyumbani. Kwa hiyo anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sehemu yenye kaburi moja au makaburi mawili, sehemu hiyo haitoshi kumzuia mtu kukatazwa kuswali hapo, kwa sababu ni sehemu ambayo bado hapaitwi makaburini. Wa innamal maqbara, na ile sehemu ambayo kiuhalisia inaitwa makaburini, thalathatu quburin fasaida, ni ile sehemu yenye makaburi matatu na kuendelea. Walaysa fi kalami Ahmad wa ammati ashabihi hadha alfarq, na katika maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal pamoja na wasomi wengine wa madhehebu hakuna tofauti hii iliyoelezwa. Bal umumu kalamihim wa ta'liluhum wa istidlaluhum yujibu man'a as-salati 'inda qabrin wahidin min al-qubur, bali jumla ya maneno yao na taalili zao, uelezaji wa illa na jinsi wanavyozitumia dalili inaonyesha kwamba kukatazwa kuswali makaburini, katazo lipo hata sehemu yenye kaburi moja, sababu mtu hazikwi isipokuwa makaburini, hata kama hilo kaburi ndio la kwanza, manake hapo alipozikwa ndio wapi? Ndio makaburini. Hii inaonyesha kwamba kaburi halizikwi, haliwi nyumbani, kaburi linakuwa makaburini. Ile kwamba mtu anaishi hapa, kaburi la baba liko pale, hapana. Kama hicho kiwanja ni kwa ajili ya makaburi, kiwe maalum, kimejitenga kwamba hapa ni makaburi, isiwe tena ni kiwanja cha nyumba. Wengine ndani ya compound ya nyumba Yaani mtu kama hivi ana nyumba yake kazungushia fensi, kaweka kaburi hapa. Sasa hatujui hapa ndani ni makaburini au ni nyumbani. Hadha la yasihu. Kaburi liende makaburini na nyumba ibaki kwenye makazi. Kwa hiyo makaburini ni makaburini, hata kama kuna kaburi moja, mengine yatafuata baada dhalik. Qala wa huwa sawabu, na kauli hii huenda ikawa ndiyo kauli ya sawa. Wal maqbaratu kullu ma qubira fihi, na makaburini ni kila pale penye kaburi. La annahu jam'u qabrin, na wala neno makbara halina maana kwamba ni wingi wa kaburi, hapana. Makbara ni sehemu penye makaburi, haijalishi ni moja, mawili au matatu. Kwa hiyo haina mahusiano na wingi au na umoja, haina mahusiano. Almaqbara ni makbara hata kama kuna kaburi moja, madamu ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya makaburi. وقال أصحابنا وكل ما دخل في اسم المقبرة مما حول القبور لا يصلى فيه. وكل ما دخل في اسم المقبرة، na kila kinachoingia kwenye jina la makaburini, mimma haula alqubur, katika ile ardhi ambayo imezunguka hapo makaburini, madamu napo panaitwa makaburini, la yusalla fihi, hapaswaliwi. Inawezekana labda kiwanja kina huu kubwa msikiti, hiki ndio kiwanja kwa ajili ya makaburi, kwa hiyo hapa ni makaburini. Kwa hiyo inawezekana kuna kaburi moja tu au mawili. Kwa hiyo madamu hii ardhi yote inaitwa ardhul maqbara, hapa pote hapaswaliwi. Ndio maana ya haya maneno. قال فهذا يعين أن المنع يكون متناولا لحرمة القبر المنفرد وفنائه المضاف إليه. Maana haya maneno ni kwamba kule lile katazo la kuswali linaingia pale penye kaburi hata kama ni moja, na ule uga wa ile ardhi ya makaburini. وذكر الآمدي وغيره أنه لا تجوز الصلاة فيه، أي المسجد الذي قبلته إلى القبر حتى يكون بين الحائط وبين المقبرة حائل آخر. Na ameeleza mwanachuoni Al-Amidi pamoja na wengine kwamba haifai kuswali ndani ya msikiti ambao mbele ya kibla chake kuna kaburi. Sawa sawa, msikiti huu hapa mbele ya kibula kuna nini? Kuna kaburi. Msikiti wa hivyo pia haifai kuswali hata yakuna baina al-ha'it wa baina al-maqbarati ha'ilun akhar, mpaka iwe hivi baina ya msikiti na kaburi kuna kizuizi kingine kama vile ukuta. Yani huu ukuta wa msikiti ili ifai kuswali hapa, baina ya hilo kaburi na huu ukuta pawe na kizuizi kingine, au labda tuseme ukuta mwingine ambao unatenganisha kwamba baada ya huu ukuta ni makaburi, nyuma ya huu ukuta ni msikiti. Wadhakara ba'dhum, na wengine wanasema hadha mansusu Ahmada, haya ndiyo maneno hasa ya Imamu Ahmad. Qala wa fi kalami Sheikh rahimahullah at-tasrih, na katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna wazi, kuna bayana bi anna illata an-nahi 'ani as-salati fi al-maqbara, kwamba sababu ya kukatazwa watu kuswali makaburini inma hiya saddu dhari'a, sababu yake ni kuzuia mwanya wa watu kufika kwenye mabaya zaidi. Qala wa hadha ahadu qawlai al-ulama fi dhalika, na hii ni moja kati ya kauli mbili za wanachuoni kwamba kwa nini watu wamekatazwa kuswali makaburini, illa ni ipi, sababu ni ipi? Kauli moja ya wanachuoni inasema sababu ni saddan lidhari'a. Qala wal qawlu al-akharu, na kauli nyingine ya wanachuoni anna al-illata inma hiya najasatu ardi al-maqbara. Wengine wakasema hapana, ila na sababu ya katazo watu kuswali makaburini ni kwa sababu ardhi ya makaburini ni ardhi chafu, sio tahara. Qala wa huma qawlani fi madhhab al-Hanafiyya, na hizi ni kauli mbili ambazo zipo katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. وقد أشار ابن عابدين في الحاشية إلى ضعف القول الثاني منهما، na mwanachuoni Ibn Abidin ameashiria kwamba hii kauli ya pili ni dhaifu, eti katazo la kuswali makaburini kwa kuwa ardhi ile sio tahara, hii kauli ni dhaifu. Qala wadhalika lianna alistihalata mutahhiratun indahum fakaifa takunu hadhihi al'illatu sahiha. Hii ni kwa sababu mabadiliko ya kitu yanabadilisha hukumu ya kitu, inaitwa istihala. Istihala ni kitu kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Fakaifa takunu hadhihi al'illatu sahiha, sasa illa hii itakuwaje kuwa ni sahihi wakati katika madhehebu alistihala indahum mutahhira, Yani istihala, ili tupate mfano mzuri, pombe inayolewesha ni haramu, lakini labda kama kuna chemical fulani itatiwa kwenye ile pombe ibadilike kutoka kwenye pombe kuwa siki ambayo haileweshi. Hii inaitwa istihala. Hicho kitu tayari kimebadilika kutoka katika uhalisia fulani kwenda kwenye uhalisia mwingine, ina maana kinachukua hukumu ya kitu kingine, hapo inakuwa ni halal. Hii inaitwa istihala, ni kitu kubadilika kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Mfano haya madawa kina paracetamol na wengine yanatengenezwa na nini? Miti yote. Paracetamol pia nayo ni miti eh? Mimi nilikuwa sijui bana. Mnacheka nini sasa? Ndio hii paracetamol inatengenezwa na nini? Miti. Mashaallah, mnasikia? Paracetamol inatengenezwa na miti. Sasa nyinyi kilichowachekesha ni nini? Mnakataa hiyo rai. Kwa hiyo kabla ya kutengenezwa labda ilikuwa mti. Inawezekana mti wenyewe ulikuwa wa ajabu ajabu tu, labda ambao haukuwa halali kuula huo mti. Lakini baada ya kuwa imeshatoka kwenye mti ni paracetamol. Sasa hii ni kitu kingine. Haitwi tena mti, inaitwa paracetamol. Maana yake inachukua hukumu ya hiyo dawa kuanzia hapo ambapo imebadilika. Wazi? Kwa hiyo kama istihala katika madhehebu ya Abu Hanifa mutahhira indahum, inafanya kitu kinakuwa tahara. Sasa illa hii kwamba ardhi hii ni kwa sababu ya najasa inakuwaje ni sahihi? Sababu maiti atazikwa huko chini, huku juu kuna kitu gani? Kama tutafanya kuwa ni najisi, ijapokuwa sio najisi. Kwa hiyo hii illa inakuwa sio sahihi kwao. Lakini zaidi ya hapo ardhi inapokea mvua, inatahirishwa. Qala wala shakka indana anna alqawl alawwal huwa sahih, na wala hatuna shaka kwamba kauli ya kwanza ndiyo kauli sahihi, kauli inayosema kwamba illa ya kuharamishwa swala makaburini saddan lidhari'a. Qala waqad bayyana dhalika Sheikh al-Islam fi kutubihi, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameyabainisha hayo katika vitabu vyake. Wastadalla lahu bima la tajiduhu inda ghairihi, na akatoa dalili nyingi ambazo huwezi kuzipata kwenye vitabu vingine labda. Faraji' mathalan kitabahu Iqtidaa as-Sirat al-Mustaqim, unaweza kurejea kwenye kitabu chake Iqtidaa as-Sirat al-Mustaqim utapata faida nyingi. Wa alayhi masha fi al-Khaniya min kutubi al-Hanafiyya, lakini vile vile mtunzi wa kitabu hiki al-Khaniya ametiririka mtiririko huo. Wa ashara ilayhi at-Tahtawi fi hashiyatihi ala Maraqi al-Falah, na ameashiria huyu mwanachuoni vile vile kwenye taaliki yake kwenye kitabu Maraqi al-Falah. Faqala inda qawli shari'i wa tukrahu as-salatu fi al-maqbara, akasema kwenye kauli ya mtunzi aliposema watukrahu as-salatu fi al-maqbara, na ni makruhu kuswali makaburini, akasema huyu at-Tahtawi bitathlith al-ba'i li'annahu tashabbuhun bil-yahudi wan-nasara, kwa sababu kufanya hivyo ni kujishabihisha na Mayahudi na Manasara. Anaweka taaliq, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Allah awalaani Mayahudi na Manasara wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Kwa ni taaliki kwenye kauli ya watukrahu as-salatu fil maqbara. Qala wa sawa'un kanat fawqahu au khalfahu au tahta ma huwa waqifun alayhi, sawa sawa kaburi hilo litakuwa juu, nyuma au chini ya kile alichosimama juu yake. Hapa labda inawezekana tumesimama juu ya carpet lakini chini kuna kaburi, pia ni makruh. Wa yustathna maqabiru al-anbiya'i alayhim assalam fala tukrahu as-salatu fiha mutlaqan mambushatan au la. Hii istithna nayo pia ni mahalu nadhar. Anasema yanatolewa katika hii hukumu ya kuwa ni makruh kuswali makaburini pale penye makaburi ya mitume. Fala tukrahu as-salatu fiha mutlaqan mambushatan au la, si makruhu kuswali sehemu kwenye makaburi ya mitume sawaan yawe yamefukuliwa au bado yapo.
Ba'du alla yakuna alqabru fi jihati alqibla li'annahum ahya'un fi quburihim, tu kaburi lisiwe upande wa qibla kwa sababu mitume wako hai katika makaburi yao. Kwa hiyo anasema panapokuwa na kaburi la mtume hakuna shida kuswali hapo. Qultu, Sheikh anasema nami nasema hivi, wa hadha alistithna'u batilun dhahiru albutlan, na huu uvuaji aliyoufanya kwamba penye kaburi la mtume hakuna ubaya, huu uvuaji ni batili, tena ubatili wake uko wazi. Kaifa huwa yunaqidhu al'illata allati dhakaraha والحديث الذي استدل به عليها, inakuwaje hilo lifaya wakati linapingana kabisa na ile ila aliyoitaja na hadithi aliyostadili nayo? La'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, alafu aseme inafaa kuswali pale penye kaburi la mtume. La. Wa kaifa yasihu mithlu hadha alistithna wala hadithu mustafidatun fi la'ni ahli alkitab liittikhadhi quburi anbiya'ihim masajida, itafaaje hii istithna ile hali hadithi ni nyingi mno zilizobainisha kwamba Allah amewalaani ahlul kitab kwa kule kuyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Qala wa ghayruhum yulhaqu bihim, na wengine wasiokuwa mitume wanaingia kwenye hili. Fakaifa yuqalu istithna'uhum, linaingiaje akilini kuwavua mitume kwenye hii hoja na hii dalili? Walhaqu anna mithla hadha alistithna inma yatamashsha ma'a alqawl athani anna al'illata an-najasa, na ukweli ni kwamba hii istithna iliyofanywa labda itaendana na kauli ya pili kwamba katazo au sababu ya watu kukatazwa kuswali makaburini kwa sababu ile ardhi sio safi. Wa quburu al-anbiya bila shak tahira, na makaburi ya mitume bila shaka ni tahara, liannahum kama qala alayhi salatu wassalam inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Allah ameiharamishia ardhi kula mili ya mitume. Qala walakin hadhihi al-illa, lakini illa hii kama tulivyobainisha batilatun, ni ila batili. Hii sababu kwamba watu wamekatazwa kuswali kwa sababu makaburi ni najis, tumeeleza kwamba ila hii ni batili. Qala wama buniya ala batilin fahuwa batilun, na kilichojengwa juu ya msingi batili nacho pia kinakuwa batili. Kwa hiyo sawa ni kaburi la mtume au kaburi la mwingine, haifai kuswali mahala hapo. Hili ni jambo la nane katika yale yaliyokatazwa kufanywa makaburini, as-salatu indaha walau biduni istiqbal, kuswali makaburini hata kama si kwa kuyaelekea makaburi. Taban hapa kuna masala yanakuja, kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na ndani ya msikiti kuna kaburi Hivi sasa ndani ya msikiti wa Mtume kuna kaburi. Lakini je, haitafaa kuswali ndani ya msikiti huo kwa sababu kuna katazo la kuswali makaburini au kuyaelekea makaburi? Tunatakiwa tutambue kwanza historia kuwa kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam halikuwa msikitini, lilikuwa ndani ya nyumba yake. Yeye alizikiwa chumbani kwake, na hii inakuwa ni maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lianna al-anbiya yuqbaruna haythu yamutun, mitume wanazikwa pale walipofia. Kwa hiyo kazikwa nyumbani kwake kwa sababu amefia hapo. Hii ni maalum, sawa sawa. Kwa hiyo asili kaburi alikuwa ndani ya msikiti, ilikuwa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la pili, wakati upanuzi wa msikiti unaendelea, ndio ikafika wakati hii nyumba ya Mtume ikawa ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mpaka sasa bado kaburi liko ndani ya nyumba ya Mtume, sababu ile nyumba haijabomolewa, kilichofanyika ni kuta zake kuboreshwa. Kwa hiyo sasa hivi nyumba iko ndani ya msikiti, sawa sawa, nyumba iko ndani ya msikiti na kaburi bado liko ndani ya nyumba. Lakini zaidi ya hapo, lile kaburi wanatueleza kwamba limepigiwa kuta pande zote tatu, ule ukuta wa pembe tatu.
Ili anayeswali asiwe analielekea kaburi moja kwa moja. Na hapa tumeeleza haifai kuswali ndani ya msikiti ambao mbele yake kuna kaburi, isipokuwa panapokuwa na kizuizi kingine baina ya ukuta wa msikiti na huko penye makaburi. Na hichi ndicho kilichotokea kwenye kaburi hili la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kingine vile vile, msikiti wa Mtume ni msikiti ambao umethibiti kwamba anayeswali swala moja ndani ya msikiti huo ni sawa na mtu aliyeswali swala 1000 kwenye msikiti mwingine. Kwa hiyo fadhila hizi zipo na hazitafutika ila yaumil qiyama. Maana yake ni kwamba bado tunatakiwa tuendelee kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yote kwa yote kilichotumika ni nguvu ya dola. Sababu anasema wanachuoni ilikuwa inawezekana msikiti uongezwe upande mwingine, uachwe upande huu ambapo kuna kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo lipo ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo wanachuoni wameeleza mengi, akiwemo Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-quburi masajid, amelieleza hili kwa mapana zaidi. Lakini iwe itakavyokuwa, hali hii haiwezi kuwa ni kipimo cha hali ya mtu mwingine yoyote, kwamba hamtaki tuswali kwenye misikiti ambayo mbele kuna makaburi, mbona nyinyi mwaswali kwenye msikiti wa Mtume? Huu tayari ni msikiti wa Mtume, na huyu aliyezikwa hapa tayari ni nani? Ni Mtume. Kwa hiyo hali yake inatofautiana na hali zetu, pamoja na haya maelezo ambayo tumeeleza. Kwa hiyo hakuna hoja katika kulitumia hili. Hii ibaki kuwa ni kadhia maalum, na tutaendelea kuswali kwenye msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maelezo kwa mukhtasar, lakini wanachuoni wameeleza haya kwa mapana na kwa ufasaha zaidi. Yule ambaye anataka rejea basi arudi kwenye vitabu ambavyo ni dhana ya kujadili masala hayo. Atasiu, jambo la tisa katika yale yaliyokatazwa kufanywa makaburini ni binaul masajidi alaiha, kujenga misikiti juu ya makaburi. Kujenga misikiti juu ya makaburi. Tunajua kabisa hapa kuna kaburi, wala bila ya kulihamisha tunaweka msikiti juu ya hilo kaburi. Hii ni haram. Qala fihi hadith, na kwenye hili kuna hadithi kadhaa. Al-awwal, ya kwanza, an Aisha wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum, wote wawili wamesema, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam tafiqa yatrahu khamisan lahu ala wajhihi. Lamma nazala bihi almarad, yani Bwana Mtume aliposibiwa na maradhi ambayo yalikuwa ndiyo maradhi yake ya mauti, akawa anafuta kitambara usoni mwake. Tafiqa yatrahu khamisan lahu ala wajhihi, kitambara ambacho kina mistari mistari, ni kama vile anajifuta uso wanavyofanya wagonjwa wa homa. Pale mwili unapozidi kuwa moto, watu wanachukua kitambara wanakiloanisha, wanampangusa pangusa mgonjwa. Fa idha ightamma biha kashafaha an wajhihi faqala wa huwa kadhalika la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadharu mithla ma sana'u. Bwana Mtume kidogo anapopata ahueni anakainua kile kitambara, na akiwa katika hali hiyo alisema, laana za Allah ziwateremkie Mayahudi na Manasara, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Yuhadhiru mithla ma sana'u, anayasema haya kwa kutahadharisha umma wasije wakafanya kwake kama Mayahudi walivyofanya kwa mitume wao. Kwa hadithi hii iko wazi na onyo liko wazi lililotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kuyafanya makaburi ya mitume kuwa ni misikiti, ikiwa na maana nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kujenga misikiti juu ya makaburi yao. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu. Bwana Mtume aliwahi kusema katika yale maradhi yaliyomsibu ambapo hajapona tena ikawa ndiyo sababu ya mauti yake, aliwahi kusema la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, Allah walaani mayahudi na manasara wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti.
Qalat, akasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, falaula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, kama si hili lingekuwa wazi kaburi la Mtume, kila mtu akawa analiona. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, isipokuwa ilichelewa, watu walichelea kaburi lake lisije likafanywa ni sehemu ya kuswalia watu kwa kutafuta baraka na vitu vingine. Athalithu, ushahidi wa tatu kwamba haifai kujengea makaburi au kujenga misikiti juu ya makaburi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qatala Allahu al-yahuda, Allah walaani mayahudi. Wa fi riwaya la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, katika riwaya nyingine Allah walaani mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Inafanana katika maana na hadithi iliyopita. الرابع حديث أن عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، kutoka kwa Abu Huraira vile vile anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa amesema, Allahumma la taj'al qabri wathanan, ewe Allah usilifanye kaburi langu kuwa ni kitu kinachokusudiwa kwa ajili ya ibada kama vile sanamu. La'ana Allahu qauman ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, Allah awalaani watu ambao wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Alkhamisu, ushahidi wa tano au hadithi ya tano. An Jundub qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla an yamuta bi khamsin yaqul, anasema Jundub, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siku tano kabla ya mauti yake, anasema haya: qad kana li fikum ikhwatun wa asdiqa, hakika mimi ninao kwenu ndugu na marafiki, miongoni mwenu wapo ndugu zangu na marafiki zangu, ndugu zangu katika dini. Wa inni abra ila Allah an yakuna li minkum khalilun, lakini najitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kipenzi mwandani miongoni mwenu. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, fa inna Allah ta'ala qad ittakhadhani khalilan, kwani mimi tayari Allah subhanahu wa ta'ala amenifanya kuwa ni mwandani wake, ni kipenzi chake. Kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahim kuwa ni khalil. Khalil ni kipenzi wa ndani kabisa ambaye amepata upendo uliokamilika, na hii ni zaidi ya habib. Habib ni kipenzi, lakini khalil ni zaidi ya kipenzi. Kwa hiyo imekuwa ni mashuhuri kwamba Ibrahimu khalilullah, Muhammad pia ni khalilullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalilan, na lau ningelikuwa naruhusiwa kuwa na kipenzi mwandani katika umma wangu ningempa nafasi hiyo Abu Bakar. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida, tambueni kwamba waliokuwa kabla yenu walikuwa wanayafanya makaburi ya mitume wao na wale wema miongoni mwao kuwa ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajida inni anhaakum an dhalika, jamani msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti, mimi nawakataza kufanya hivyo. Kwa hiyo makaburini patabaki kuwa ni makaburini na msikitini patabaki kuwa ni msikitini, hivi viwili visichanganywe. Asadisu, hadithi ya sita. An Abdullah ibn Mas'ud qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, Abdullah ibn Mas'ud anasema nimemsikia mtume wa Allah anasema, inna min shirari nnasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubura masajida, hakika katika watu wabaya ni wale ambao watadirikiwa na kiyama wakiwa wako hai. Dini ni kufa kabla ya kiyama. Wa man yattakhidhu al-qubura masajida, na katika watu wabaya ni wale ambao wanayafanya makaburi kuwa ni misikiti. طيب, haya maneno ya kwanza maanahu inna min shirari nnasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya, hakika katika watu wabaya ni wale ambao watadirikiwa na kiyama wakiwa bado wako hai. Lianna sa'ata la taqumu illa ala shirari nnas, sababu kiyama hakitasimama isipokuwa kwa watu waovu. Kile kiyama cha kupigwa paragumu kile, mpaka linapigwa hilo paragumu ili watu wafariki walio hai, wakati huo walio hai wote watakuwa ni waovu.
Sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwamba akhiru zaman qabla an yunfakha fi sur, Allah subhanahu wa ta'ala atatuma upepo mlaini mwepesi, kila atakayevuta upepo huo katika waumini atafariki, watabaki watu waovu, wa alaihim taqumu saa, na juu yao ndio kiyama kitasimama. Qala alayhi salatu wasalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Na hii ndio maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah wa hum kadhalika. Amru Allah ndio huo upepo sasa, upepo ambao utakuja, upepo laini, hapo itakuwa ndio mwisho ahlus sunna wal jamaa, yani ndio mwisho wa Uislamu. Waislamu wote watafariki, watabaki wale wahuni ahlu sharri wal fasad. Hapo itakuwa dunia haina haja tena iendelee, sababu kama hatajwi Allah azza wa jalla ala wajhi al-ard, kuna haja gani hii dunia kuwepo? Hakuna haja dunia kuwepo, hapo kiyama kitasimama. Kwa hiyo ndio maana ya hii hadithi, inna min shirari nasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya, lianna as-sa'ata la taqumu illa ala shirari nasi. Qala wa man yattakhidhu al-qubura masajida, na hakika katika waovu ni wale ambao watayafanya makaburi kuwa ni misikiti, sehemu ya kusalia. Asabiu, hadithi ya saba, an Aisha qalat, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha amesema, lama kana maradhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalipokuwa yale maradhi ya mtume ambayo alifariki katika maradhi hayo, aliposibiwa na hayo maradhi, tadhakara ba'd nisaihi kanisatan bi ardi al-Habasha yuqalu laha Maria. Baadhi ya wakeze wanakumbushana pale, wanavuta kumbukumbu, wakalitaja kanisa moja liko ardhi ya Habasha huko Afrika, linaitwa kanisa la Maria. Maria. Waqad kanat Ummu Salama Ummu Habiba qad atata ardh al-Habasha, na Ummu Salama na Ummu Habiba wakeze mtume walikuwa washawahi kwenda ardhi ya huko. Fadhakarna min husniha wa tasawiriha, nao wakachangia kutaja uzuri wa hilo kanisa, mapicha picha aliyopo hapo. Qalat faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume baada ya kuwasikia wanazungumza akasema, inna ulaika idha kana fihim ar-rajulu as-salihu famata, hao watu mnaowataja hao historia yao, miongoni mwao panapokuwa na mtu mwema alafu akafariki, bana ala qabrihi masjidan, kumbukumbu ni kwamba wanajenga msikiti juu ya kaburi lake. Thumma sawaru fihi tilka suwar, alafu wanachonga au wanachora picha za huyo mtu. Qala ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, hakika hao ni katika watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa hiyo hawa wana mawili, kwanza kujenga msikiti juu ya makaburi, alafu kubandika bandika mapicha. Na haya ni mambo ambayo yanafanyika kwenye makanisa, na hawa wanaotajwa hapa ni watu wa makanisa. قال وفي الباب أحاديث أخرى عن جماعة آخرين من الصحابة أوردتها في كتابي تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجدا. Sheikh Albani anasema katika mlango huu ziko hadithi nyingine tele zimepokelewa na masahaba wengine mbali mbali, lakini nimezitaja kwenye kitabu changu chenye anwani hii, Tahdhiru Sajidi min ittikhadhi alquburi masajida. Ingependeza baada ya kumaliza kitabu hiki angalau tukipitia hiki kitabu kwa haraka haraka, lakini shura itaamua, sababu ni kitabu ambacho kina maudhui moja, ijapokuwa ni kitabu pia cha maana, sio kwamba cha kurasa mbili tatu, kina mzigo kidogo, lakini kinateremsha hoja nyingi za watu wa batil wanazozitumia juu ya kufaa kuchanganya msikiti na kaburi. Kama tutajaliwa kukisoma, basi ni vyema kila mmoja kwa muda wake akakipitia, kwani kina faida lukuki. Qala wa hiya tadullu dalalatan qati'a ala anna ittikhadha alquburi masajida haramun, na hizo dalili zinaonyesha wazi kuwa kuweka misikiti makaburini ni haramu, lima fiha min la'ni almuttakhidhin, kwa sababu ndani yake kuna laana za wazi kwa wale ambao wamefanya hivyo. Walidhalika qala alfaqih alhaytami fi az-zawajir, amesema mwanachuoni wa fiqh Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake Az-Zawajir, al-kabiratu الثالثة والتسعون, akielezea kabairu adh-dhunub, madhambi makubwa.
Akasema dhambi kubwa la 93 ittikhadhu alquburi masajida, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Qala thumma dhakara ba'd alahadith almutaqaddima wa ghayriha mimma laysa ala shartina thumma qala, kisha akataja baadhi ya hadithi zilizotangulia na nyingine ambazo labda hazijakamilisha vigezo vyetu, kisha akasema wa'addu hadhihi min alkaba'iri waqa fi kalami ba'd ash-shafi'iyya, na kulihesabu hili la kuifanya au kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti yamekuja haya kwenye baadhi ya maneno ya wanachuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, wa kaannahu akhadha dhalika mimma dhakarahu min hadhihi alahadith, na huenda hao wamechukua katika hizi hadithi zilizotajwa. Wa wajhuhu wadih, na namna ya kuzitumia hizi hadithi juu ya hili kwamba ni katika madhambi makubwa, namna hiyo iko wazi. Li'annahu la'ana man fa'ala dhalika biquburi anbiyaihi, kwa sababu Bwana Mtume ametangaza laana kwa yule aliyefanya hivyo kwa makaburi ya mitume wao. Waja'ala man fa'ala dhalika biquburi sulahaihi sharra alkhalq 'inda Allah yawm alqiyama, na akataja kwamba waliofanya hivyo kwa makaburi ya wema wao ni katika viumbe waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Qala fa fihi tahdhirun lana kama fi riwayati yuhadhiru ma sana'u, katika hizi simulizi na riwaya kuna tahadhari juu yetu kama ilivyokuja wazi kwenye maneno ya Bi Aisha kwamba yuhadhiru ma sana'u, kwa Bwana Mtume anasema hivyo kututahadharisha tusije tukafanya kama vile walivyofanya. Ay yuhadhiru ummatahu biqawlihi lahum dhalika min an yasna'u ka sun'i ulaika fayul'anu kama lu'inu. Bwana Mtume anautahadharisha umma wake kwa maneno yake haya, wasije nao wakafanya kama walivyofanya hao waliotangulia, nao wakalaaniwa kama walivyolaaniwa waliotangulia. Qala baadhi alhanabila, wamesema baadhi ya wafuasi na wanachuoni wa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, qasdu ar-rajuli salata 'inda al-qabri mutabarrikan biha 'ainu al-muhaddati lillahi wa rasulihi wa ibda'u dinin lama ya'dhan bihi Allahu lin-nahyi 'anha. Mtu kusudia kuswali makaburini kwa kutafuta baraka huko, huku ni kupingana wazi na Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe na kuzusha dini ambayo Allah hajaidhinisha, kwa kuwa kuna katazo juu ya hilo na ijmaa ya wanachuoni. Fa inna a'zama almuharramati wa asbab ash-shirki as-salatu indaha, kwani hakika katika mambo ya haram na sababu kubwa za ushirikina ni kuswali makaburini. Watikhadhuha masajida, na kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti watu wanaswali huko, au binauha alaiha, au kujenga misikiti juu ya makaburi. Qala wal qawlu bikarahati mahmulun ala ghairi dhalik, na ile kauli inayosema kuwa ni makruhu ni pale ambapo mtu ataswali bila itikadi ya kutafuta baraka, ndio itakuwa makruhu, wa illa fahuwa haram. Idh la yudhannu bil ulamai tajwizu fi'lin tawatara 'an an-nabiy la'nu fa'ilihi, sababu haingii akilini wala haidhaniwi kwamba wanachuoni wanaweza wakajuzisha jambo ambalo imethibiti kwa namna nyingi kwamba Bwana Mtume amemlani anayefanya hivyo. Watajibu almubadaratu lihadmiha wa hadmi alqibab allati ala alqubur, na watu wanatakiwa wafanye haraka kuivunja hiyo misikiti iliyojengwa makaburini na kuvunja vinara pia vilivyojengwa makaburini. Idh hiya adharru min masjidi dhirar, sababu hivi vinara na hiyo misikiti vina madhara zaidi kuliko ule msikiti ulioasisiwa kwa ajili ya kuudhuru Uislamu, Masjidu Dhirar, liannaha usisat ala ma'siyati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu misikiti hiyo itakuwa imeasisiwa katika kumwasi wazi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, liannahu naha an dhalika wa amara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihadmi alqubur almushrifa, sababu Bwana Mtume amelikataza hilo na amekataza vile vile au ameamrisha kuyavunja makaburi yaliyoinuka juu ya kiasi kilichoidhinishwa na sheria. Qala watajibu izalatu kulli qindilin au sirajin ala qabrin wala yasihu waqfuhu wa nadhruhu, na ni wajibu kuondosha kila kandili au taa iliyo kaburini, mshumaa au taa nyingine ya aina yoyote, wala si sahihi kutoa wakfu au kuweka nadhiri kwamba nikifa kaburi langu, hapana.
Liwekwe taa, liwekwe kandili, la. Qala wa hadha watikhadhu au al-ittikhadhu al-madhkuru fi al-ahadith al-mutaqaddima yashmalu iddat umur. Baada ya kutambua haya, tutambue pia kwamba katazo lililokuja kwenye hizi hadithi tusiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Katazo hili linakusanya mambo kadhaa. Al-awwal, la kwanza, as-salatu lilquburi mustaqbilan laha, kuswali makaburini kwa kuyaelekea makaburi. Tayari hapa umeyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Jambo la pili ambalo linaingia kwenye maana ya haya, as-sujudu ala al-quburi, ni kusujudu juu ya makaburi. Ukaswali makaburini ukawa na sujudu juu yake. Athalithu, jambo la tatu ambalo linaingia kwenye maana ya katazo ni binaul masajidi alaiha, kujenga misikiti makaburini. Kwa hiyo kuswali kuyaelekea haifai, kuswali juu yake haifai, kujenga misikiti juu yake tukaswali ndani ya misikiti pia la yajuz. Qala wal maana athani dhahirun min ittikhadhi, na hii maana ya pili as-sujudu ala al-qubur iko wazi katika hili katazo la kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Wal akharani ma dukhulihima fihi, na haya mawili la kwanza na la tatu yanaingia katika hili la pili lililo wazi. Faqad jaa an-nassu alayhima fi ba'd al-ahadith al-mutaqaddima wa fassaltu al-qawla fi dhalika, kwani imekuja dalili ya wazi kuhusiana na haya mawili la kwanza na la tatu kwenye baadhi ya hadithi zilizotangulia. Sheikh anasema wafassaltu al-qawla fi dhalika wa awradtu aqwal al-ulama mustashhidan biha fi kitabi al-mushari ilayhi anifan tahdhiru as-sajid. Na anasema nimebainisha kwa mapana zaidi katika hili na nimetaja kauli za wanachuoni kwenye kitabu changu nilichokitaja hivi punde Tahdhiru Sajid. Wa dhakartu fihi tarikh idkhal al-qabr an-nabawi fi al-masjid al-sharif, lakini vile vile kwenye kitabu hicho nimetaja historia ya kaburi la mtume kuingizwa kwenye msikiti wake, wa mafihi min al-mukhalafa ila hadithi al-mutaqaddima, na kwamba tukio hili linapingana na hadithi zilizotangulia. Bwana mtume akasema kaburi lake lisifanywe kuwa ni msikiti. Wa anna salata ma'a dhalika, lakini pamoja na hayo yote kuswali katika msikiti wa mtume la tukrahu fihi khassa, haichukizi. Lakini hii ni hukumu maalum kwa ajili ya msikiti wa mtume. Faman shaa basta alqawla fi dhalika kulli, yule ambaye atataka bayana zaidi katika hili falyarji ilayhi, arudi kwenye kitabu hicho Tahdhiru Sajid min ittikhadhi alquburi masajida. Muda umetaraddadi, hivyo leo tutakomea kwenye masala haya ya 9. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kwenye masala ya 10 katika orodha ya yale yaliyokatazwa na kuharamishwa kufanywa makaburini. Hivyo basi leo tutakuwa tumedondoa vipengele viwili tu baada ya kukamilisha kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele cha 8, as-salatu indaha walau biduni istiqbal, kuswali makaburini hata ikiwa si kwa kuyaelekea makaburi. Hili lilikuwa ni swala la 8 katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini. Kwa hiyo kipya tulichoongeza ni kipengele cha 6, kipengele cha 9 namaanisha binaul masajidi alaiha, na ndio kipengele pekee wala sio viwili. Hiki cha 8 tulikuwa tunahitimisha, tulichokisoma kwa kujitegemea ni kipengele cha 9, binaul masajidi alaiha, kujenga misikiti juu ya makaburi, kwa maana hizo tatu, bimaana kuswali tu kwa kuelekea makaburi, kwa sababu unaposwali tayari panaitwa ni msikiti hata kama kuna jengo. Lakini vile vile kusujudu juu ya makaburi, bimaana kuswali juu ya makaburi au kujenga msikiti juu ya makaburi, tukawa tunaswali ndani ya huo msikiti. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr, tutaendelea insha Allah taala majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu.